Ni msimu mpya, mambo mapya yameshaanza kutarada ndani ya kipindi cha Kipyenga cha Mwisho. Kama unavyofahamu, hii ni darasa huru kabisa ambayo inakuja maalum kwako wewe mpenzi mtazamaji kuweza kujua lipi lililotokea, maamuzi yale yalitokana na sababu gani, na je, yalikuwa sahihi au hayakuwa sahihi, nani mwenye makosa, nani alitakiwa kufanya nini na vitu kama hivyo, au sivyo? Kama ilivyo kawaida yako, ni siku ya Alhamis, najua umeshajitega hapo, upo kwenye screen mida hii ya saa 4:30 usiku unasubiri darasa huru kabisa kutoka ndani ya kipindi cha Kipyenga cha Mwisho. Sasa kabla leo sijaendelea, kuna watu nataka niwatumie salamu. Kipyenga cha Mwisho kumbe kinagusa watu wa aina mbalimbali. Nina jirani yangu mmoja juzi kati hapa, nimekutana naye, yuko katika eneo lake la biashara, akiwa anatafuta riziki. Akaniambia kazi, nikashtuka. Naam dada. Akaniambia nafuatilia sana kipindi chako. Sasa nikamtega, hicho kipindi huwa kinaruka mara ya kwanza siku gani na saa ngapi? Akaniambia kinarukaga Alhamis saa 4:30 usiku. Ni nani? Naomba ubaki hapa kabla sijaanza, baada ya mapumziko sijaanza kipindi cha pili, nitawaambia huyo mtu ni nani na mwenzake pia. Nitaweza kuwatambulisha hapa. Lakini kwa leo nataka nikuambie tu kitu moja. Msimu umebadilika, kuna sheria zimeboreshwa. Darasa letu leo linaenda kuangalia hizo sheria ambayo zimeboreshwa na zimeboreshwaje. Nitakuwa hapa na mwalimu wangu Hemed Mteza, karibu sana mwalimu, pamoja na mwenzangu Simon Mbelwa, ambao kwa pamoja tutawapitisha humo. Lakini baadaye tutakuja kuangalia matukio kadha wa kadha ambayo yalitokea kwenye mechi kati ya Police Kigali na Azam kwenye mashindano ya APR Pre Season Cup yanayoendelea kule Rwanda. Twende tukapata mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kuyapitia hayo. Karibu sana Halima Rashid pamoja na ndugu yako Rachel Thomas, najua pamoja na watazamaji wengine tayari mko mbele ya skrini yenu tayari kabisa kuweza kujua leo tumewaandalia kitu gani. Mwalimu Mteza,
Naam.
tulikuwa mapumziko kidogo katika kupisha mashindano ya CHAN.
Sawa. Sawa.
Leo tumepata fursa ya kufungua ukurasa wa msimu wa 2025-26.
Ndio.
Mpaka tuzoee mdomoni itachukua muda kidogo, lakini tutaenda nayo hivyo hivyo. Msimu wa 2025-26, kwa upande wa waamuzi wetu, najua wewe ni mkufunzi, mumejiandaa vipi kwanza?
Bwana Kazi, kabla sijajibu swali hilo,
Naam.
ili kufanikisha zaidi kipindi chetu, nimekuja na zawadi. Naomba uipokee.
Tena
Tena zawadi kwa ajili ya kurahisisha mambo yako ya Kipyenga cha Mwisho.
oh, mwalimu nakushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Nakushukuru sana. Kwa hiyo sasa firimbi hii tumtafute mtu referee ambaye ana uhitaji wa firimbi,
Asante sana. Ndio. Ndio.
tuweze kumzawadia hii firimbi kupitia zawadi hii ulioniletea. Basi hii mimi nitatafuta mtu tena na kadi pia nazo. Kwa hiyo zote hizi mbili tutamtafuta referee ambaye anachezesha tuweze kumzawadia. Nakushukuru sana mwalimu, asante sana, shukrani sana.
Sawa, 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 sawa.
Ni raha iliyoje kuweza kupokea zawadi ya kipekee kabisa kutoka kwa mwalimu wako. Nakushukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Sasa
Ndio.
moja ya amendments ya msimu wa 2025-26
Ndio.
Nadhani inahusu sheria namba 3. Captain.
Ndio.
Unaonaje nikavaa kabisa beji ya captain kwa sababu nimeona umeweka beji ya captain hapa.
Ndio.
Au sio?
Sasa.
Basi njoo nisaidie univishe kabisa hiyo beji. Sasa ili iweze kuonekana vizuri. Si inaonekana eh?
Captain wetu wa leo.
Si inaonekana au sivyo? Si inaonekana hapa.
Izungushe chini.
Iko nyuma huku.
Izungushe.
Ah. Aha.
Wala.
Hii hapa. Hii hapa. Safi kabisa. Basi huyu leo nampumzisha hapa. Kadi hizi hapa. Jamani mpaka tos. Mpaka tos.
Kila kitu.
Full package.
Tena ya FIFA.
Full package.
Jamani, hii kweli. Kweli hii zawadi. Hii zawadi kweli kweli.
Mwalimu ana masiara.
Mwalimu, kwa mara nyingine tena asante sana.
Nashukuru sana.
Shukran sana. Nitaringa 2025 26. Nitaringa. Ndio mwalimu.
Ndio.
Tulikuwa tunazungumzia amendments ya sheria. Sheria mojawapo ya sheria yenye marekebisho ni sheria namba 3. Au sivyo? Hebu naomba tuitizame hiyo sheria namba 3 ambayo inamhusu team captain. Kuna lipi zaidi lipo kwa team captain?
Kitu ambacho kipo kwa team captain ameongezewa majukumu. Jukumu la zamani ilikuwa ni kwa sababu ya kuwa msimamizi wa nidhamu kwenye timu yake.
Ndio.
Lakini sasa hivi FIFA wamempa majukumu mengine zaidi, na kwamba bila kupepesa macho naweza kusoma FIFA wameandikaje kwamba each team must have a captain on the field of play who wears an identifying armband.
Ndio. Ndio. Okay. Ambayo ndo hii hapa. Au sivyo?
Yeah. The team captain has no special status or privileges, but has a degree of responsibility for the behavior of the team.
Kuna kitu umekisema hapa. Has no
Special status.
Hana kitu
Kingine.
cha muhimu zaidi. Au?
Ndio.
Si ndio maana ya status?
Ndio.
Aha.
Iliendelea kwamba competitions may implement the only captain guidelines listed under notes and modifications, kwamba mashindano yanaweza yakatekeleza jukumu hilo la the only captain,
Nani nahodha peke yake. Okay.
Ambazo tayari zimetolewa maelekezo kwenye kitabu cha sheria za soka 2025 2026.
Kwa nini hii mistari miwili ya mwisho imewekewa rangi ya njano?
Imewekewa rangi ya njano kwa sababu ndio mabadiliko mapya.
Haya ya competition.
Yale maelekezo ya juu ni ya kawaida ya miaka yote yapo.
Aha, okay.
Sasa hapo ndo kwamba imependekezwa kwamba mashirika ya michezo wanaweza wakaitumia sheria hii, the only captain, only the captain
Competitions may implement the only the captain. Kwa msisitizo wameweka the mara mbili hapo. Alafu only the captain ikawekwa kwenye, ikawekewa apostrophe. Guidelines listed under notes and modifications.
modifications,
Maelekezo dhidi ya notes and modifications. Hiyo kwenye Kiswahili tunasemaje?
marekebisho.
Yote yanaingia kwenye marekebisho.
Okay. Kwa hiyo haya ndio mabadiliko ambayo yametokea. Sasa nikuulize kitu kimoja. Tumepitia kwenye vitabu vya sheria hii ya IFAB 2025-26 zikiwa zinasema kwamba wakati wa mchezo ni captain peke yake anaruhusiwa kwenda kuongea na mwamuzi. Sawa? Lakini tumeona kwenye mashindano ya CHAN mchezaji anapoonyeshwa, anapohukumiwa, anaongea na mwamuzi. Hiyo ipoje? Labda kuweza
Ni kwamba
tukumbuke kesho Ijumaa timu yetu ya taifa ya Tanzania tunaenda kumtoa Morocco.
ndio.
Morocco kesho anaenda kumtoa Morocco. Mimi na imani hiyo. Sawa.
Morocco?
Sio wewe.
Morocco kesho anamtoa Morocco.
Ila yeye mwenyewe nimemsikia akisema hataki kuitwa Morocco mpaka mechi ishe.
Aha, kwa hiyo tumuite Hemedi.
Hemedi ndo anachotaka yeye.
Hemedi kesho anaenda kumtoa Morocco.
Yes, kwa sababu kasema jina la Morocco liwekwe pembeni kwanza.
Sawa.
Yeah.
Baada ya mechi ndio
Aendelee kuitwa Morocco.
kwamba Morocco kamtoa Morocco.
Naam.
Au sivyo?
Yeah.
Na naamini hilo jambo linawezekana. Sasa katika kuweka hili jambo vizuri, naomba kipengele hichi tuweze kuitolea maelezo vizuri ili wachezaji wetu wasije wakaingia kwenye mtego wa mwamuzi na kisha wakapata adhabu. Hii naomba tuiweke vizuri mwalimu.
Sawa. Katika mashindano haya ambayo sheria zake zimerekebishwa juu ya captain, ni kwamba wakati kabla toss haijarushwa,
Ndio. Leo naringa leo. Toss hii hapa.
kabla haijarushwa,
Au sio? Hebu tufanye kazi moja. Njoni.
Sasa mwalimu aje mwalimu.
Na wewe tupige kura.
Maana mwalimu.
Au sio? Pita huku mwalimu.
Mimi mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na wewe ndio timu wa Morocco kwa mfano, lakini.
Haya.
Ndio.
Okay.
Ngoja tufanye hivi. Toss hii hapa. Lazima tutofautiane bwana.
Okay, sawa, sawa. Kwa maana ya jezi.
Sasa mimi Tanzania, wewe Morocco. Mimi Tanzania, wewe Morocco. Mwalimu twende.
Okay, fine.
Mimi ndo home team.
Oh, home team. Okay.
Ndo mshindi wa kundi letu kwanza. Huyu mshindi wa pili huyu.
Okay. Sawa, narusha toss.
Okay.
FIFA fair play.
Okay.
Kwa maana mimi mgeni nimepata.
Umepata.
Yes.
Sasa ukishapata unafanyaje?
Fair play nimeomba mimi.
Umeomba wewe. Okay.
Wa nyumbani mimi ndo niliomba.
Haya.
Sawa.
Kwa umepata umekosa?
Nimepata.
Haya.
Turudi. Haya. Tosi imesharushwa. Tuendelee hapo.
Endelea hapo. Sasa captain majukumu yake ndio yanaanzia hapo.
Okay.
Ni kwamba ni yeye pekee atakayekuwa anazungumza na referee.
Sawa.
Na kama kuna tukio limetokea ambalo referee atakaloliamua,
Ndio. Ndio.
maamuzi ya referee anaweza akamshirikisha captain na kumweleza ili captain aweze kuwaeleza wachezaji wake.
Okay. Wenzake. Okay. Sawa.
Na referee pia anaweza kuzungumza na wale wachezaji waliofanya tukio, aliyofanya tukio na yule aliyofanyiwa, naye anaweza akawapa maelekezo hayo na kwa nini ameamua hivyo.
Sawa. Sawa. Mpaka hapo nimekuelewa. Swali langu linakuja, nimechezewa mimi captain wa timu ya taifa ya Tanzania, nimechezewa foul. Sawa, eh? Mimi nitaongea na referee kama captain, lakini je, kama mimi sio captain wa timu ya taifa, nimechezewa foul labda ya pili, tuchukue mfano wa nani, Yusuf Kagoma. Sawa, eh? Nimetaja Yusuf Kagoma makusudi kwa sababu kapewa jukumu la kwenda kukata pale katikati, kwamba taifa limemtuma akakate, au sivyo?
Kukata umeme pale.
Mimi Nataka nimshauri Yusuf Kagoma, ana potential ya kuweza kumhara, sio lazima akate, kwa sababu atakapokuwa anakata, kinachofuata Mbelwa nini? Anaweza akaonyeshwa kadi ya manjano mapema, ikaja ikamkosa, ikamtoa mchezoni kwamba nikija hata nikigongana bahati mbaya naweza nikaonyeshwa kadi nyekundu kama ilivyotokea kule Zanzibar, au sivyo?
Manjano. Naam. Naam. Yeah.
Kwa hiyo mimi nashauri atumie ule uwezo wake kuwakera pale katikati, sio kwa kuwakata, tusije tukampoteza. Tuendelee Mole.
Ndio.
Sasa swali langu ndilo lime hapa kwamba inapotokea mimi nachezwa foul mara mbili mara tatu, au sivyo? Mimi ni binadamu,
Ndio, wewe ni binadamu na sheria imesema
sawa? Siwezi kuongea na mwamuzi nikamwambia mwamuzi nilinde.
wale waliofanyiwa au na yule aliyofanya kosa wanaweza wakazungumza na mwamuzi.
Waliofanyiwa
Wale waliofanya kitendo hicho, wale ni ruksa kuongea na mwamuzi.
wale ruksa kuongea na mwamuzi. Hiyo ni point moja muhimu sana ambayo tunatakiwa tuiweke, kwamba sio kwamba ni captain peke yake ndo unapochezewa foul ongea na mwamuzi.
Sawa.
Hiyo imekaa sawa.
Alafu mbili, inawezekana captain asiwe mchezaji akawa goalkeeper.
Naam. Akawa goalkeeper. Okay.
Sasa na akiwa na goalkeeper sasa, kutoka golini kuja huko itakuwa si rahisi.
Sawa. Atatoka golini kumfuata referee. Okay.
Goalkeeper itabidi amteua miongoni mwa wachezaji wa ndani, achukue nafasi ya captain.
Aha. Kwa hiyo atampa beji huyo mchezaji wa ndani kwamba atambulike kwamba yeye ndio
Sheria haikusema kama atampa badge, lakini atakuwa anawasiliana na referee kwa niaba ya captain goalkeeper
Bali kwa hiyo kwa maana hiyo tuseme wakati wa mechi kuanza, bila shaka goalkeeper ambaye ni team captain atamwarifu mwamuzi kwamba atakayeniwakilisha ndani ya uwanja
fulani.
fulani. Okay. Jamani, nadhani hiyo imeeleweka vizuri kwamba sio kwamba captain peke yake anaruhusiwa kuongea na mwamuzi. Inaweza ikatokea mchezaji anachezwa faul, yeye ana haki ya kuongea na mwamuzi. Nashukuru. Tuangalie amendments ya pili, ni sheria namba ngapi? Tuitizame hapa.
Nafikiri namba 8.
Ni namba 8, sio?
Yeah.
Yes. Hii ni start and restart of play. Hiyo sheria si iko hivyo hivyo?
Ndio
Tuipitie mara moja. Mpira wa kudunda.
wa kudondosha.
Ehe. Ni wa kudunda au wa kudondosha?
Wa kudondosha.
Ehe. Hebu hapa ni kudondosha, au sivyo?
Ndio.
Kudunda ni hivi, au sivyo?
Hivi. Ndio.
Kwa hiyo referee hatakiwi kufanya hivi, anatakiwa afanye hivi, au sivyo?
Referee anatakiwa kudondosha. Sawa.
Yeah.
Na wakati anapodondosha ule mpira, timu pinzani ambayo hairuhusiwi kuwa nao ule mpira wakati huo lazima awe mita 4 kutoka pale ambako
Ndio. Umbali wa mita 4,
mita 4. Mita 4.
sawa na kama hatua 4 fulani hivi, au sivyo?
Kama hatua 4 hivi.
Yeah.
Kwa sababu kati ya hatua na hatua ni kama mita 1 au yadi 1.
Sawa. Sheria inazungumzaje kwenye nani hii, kwenye hiyo swala la mpira wa kudondosha?
Kudondosha mpira. Sasa sheria hiyo ina sehemu mbili.
Ndio.
Kuna ule mpira ambao unadondoshwa ndani ya penalty area.
Sawa.
Sasa unadondoshwa ndani ya penalty area, haujali ni nani aliyokuwa nao. Ule mpira utadondoshwa katika himaya ya anatakiwa goalkeeper ndio afanye nini? Adondoshewe.
Okay. Sawa.
Sasa ni tofauti kama kosa limefanyika, okay, mpira umesimamishwa nje ya penalty area.
Ndio. Ndio.
Sasa ni referee ambaye atahakikisha kwamba drop ball ile inakwenda kwa mtu either aliyokuwa nao au ulikuwa unakwenda kwa nani.
Ndio. Ngoja tuangalie, ninayo hiyo tukio hapa la drop ball, lakini sio ya nani, sio ya ndani ya penalty area.
Okay.
Tuchukue tu mfano kwa sababu hapa kuna vyote viwili. Huku mwalimu anaendelea kuongea, hii picha inatoa maelezo. Mpira ulipopigwa mbali, Tepsi Evans mchezaji wa Azam alipata mushkil. Sawa. Mwamuzi akaamua kusimamisha mchezo. Haya, tuendelee hapa.
Anasema the ball was outside the penalty area.
Kama ilivyo hii tukio, mpira upo nje ya penalty area.
The referee drops it for one player of the team that has or would have gained possession if this can be determined by the referee.
Okay.
Otherwise, it is dropped for one player of the team that last touched it. The ball is dropped at its position when play was stopped.
Kwa hiyo hapa mpira ulisimamishwa pale nani
Pata mushkeli.
alipoupiga mpira referee akausimamisha. Ilikuwa karibu na penalty area ya Azam. Kwa hiyo hakuachia mpira uende ukaanzishwe kule alipoupokea mchezaji wa pili wa Azam. Ameurudisha hapa, au sivyo? Sawa. Hii ya drop ball nadhani itakuwa imeeleweka kwamba mpira utasimamishwa pale ulipokuwa unapigwa ndipo. Sasa hapa amendment ya hapa ilikuwa ni ipi? Marekebisho gani hapa yamefanya? The ball was inside the penalty area. The referee drops it for the goalkeeper. Kwa hiyo hapa hii ndio marekebisho ya sheria yaliyofanyika, au sivyo?
Yeah.
Kwamba ikiisha kuwa ndani ya penalty area, kama mpira ulikuwa unamilikiwa na mshambuliaji, bado tutamwanzishia goalkeeper.
Bado sheria inasema atakayeanzishiwa ni goalkeeper.
Sasa hatuoni kama tunamnyima mtu ambaye alikuwa kwenye nafasi labda ya kuweza kufunga goli, tunampa benefit goalkeeper.
Ni kwa sababu tukio hilo limetokea kwa bahati mbaya, ni kwamba mchezo ule umesimamishwa, aidha mchezaji ameumia
Okay.
au referee amesimamisha mpira kwa sababu nyingine yoyote ile, lakini sio kwa kosa,
Sio kwa kosa.
sio kwa kosa.
Kuna kitu hapa mimi nimekijifunza. Huyo referee atakuwa wa ajabu sana. Timu A inaenda kufunga Taifa Stars, tunamfunga Morocco, alafu yeye asimamishe eti kwa sababu kuna mchezaji wa Taifa Stars.
Ameumia kule.
Tutamjadili kwenye kipenga huyo mwamuzi. Twende tukapata mapumziko mafupi, tukirejea darasa letu litakuwa linaendelea. Hii kweli firimbi imetoka FIFA hii, hata sauti yake imesikika tofauti na mpenzi mtazamaji, karibu sana, tuendelee kupata darasa ambayo malengo yetu ni watu tuende na mabadiliko ya sheria jinsi yalivyotokea. Ligi sasa hivi zinaenda kuanza, tujue kwamba kuna mabadiliko ya sheria yametokea, na huku kupitia Kipyenga cha Mwisho sisi tunaendelea kuwahabarisha juu ya mabadiliko ya sheria, na ndio maana unakuta leo Tumempa darasa kubwa zaidi Mwalimu Hemed Mteza atupitishe kwenye hizo sheria, huku Simon Mbelwa kuna mitego yake miwili mitatu nimemwekea, atakuja hapa. Karibu sana mwalimu.
Asante sana.
Tulikuwa tunaangalia drop ball, sawa, ambayo inakuja kwenye sheria namba 8, au sio? Tuangalie sheria inayofuata ambayo pia ilikuwa na mabadiliko ndani yake. Haya mabadiliko yanafanyika naamini kabisa maalum kwa ajili ya kuweza kuboresha na kuongeza ufanisi kwenye utendaji wa mashindano.
Ya maboresho ya Wa mashindano mbalimbali duniani.
Tumetazama sheria namba 8. Sheria namba 9, mpira mchezoni na usio mchezoni. Twende mwalimu.
Ndio hapa sheria kuna marekebisho kwenye ball in play, mpira ambao ukiwa mchezoni, wanasema the ball is in play at all other times when it touches a match official and when it rebounds off a goal post, crossbar or corner flag post and remains on the field of play.
Sawa.
Ni kwamba mpira ule ukiwagonga watu kama hao bado utakuwa uko mchezoni, mradi tu ukiwa ndani ya kiwanja
Tuambie mwalimu. Ambao ni mwamuzi,
Ya
cha mchezo.
waamuzi.
waamuzi,
Je, mwamuzi msaidizi match, kwa sababu hapa wamesema match official. Match official wako wanne pale uwanjani, akiwemo na fourth official.
lakini mara
Fourth official hawezekani kwa sababu yeye yuko nje kabisa.
The ball is in play. Ah, okay. At all other times when it touches. Okay, wameanza vizuri. Mpira ukiwa mchezoni, mpira ukishavuka mstari wa touchline na goal line haupo tena mchezoni.
Ya ndio maana yake.
Kwa hiyo wameiweka sawa hapa. The ball is in play. Okay, tuendelee.
Wanasema if without interfering, without intending to interfere with play unfairly, a team official substituted or sent off player or player who is temporarily off the field of play. Wametia kwenye bracket mabano pale injury, yani maumivu, adjusting equipment, etc., etc., touched the ball while it is still in play, but when it is clearly leaving the field of play, this is penalized with an indirect free kick. There is no sanction.
Tupe maelezo yake.
Maelezo ni kwamba mpira kama unachezwa na unataka kutoka nje ya mipaka ya kiwanja, touchline or goal line, endapo hawa viongozi match officials atakwenda kuzuia ule mpira, basi mpira ule utasimamishwa kwa sababu ulikuwa hujavuka mstari wa mipaka.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Basi adhabu yake itakuwa ni pigo dogo kuelekea kwa yule mtu ambaye ameugusa kwenye timu yake, na hakutakuwa na adhabu nyingine yoyote kama ya utovu wa nidhamu au hapa wanaita misconduct.
Aha. Simon, umemsikia mwalimu vizuri?
Nimepata vizuri tu.
Nikuulize swali.
Niulize.
Huyo mchezaji ambaye alikuwa anarekebisha shin guard yake au kiatu chake akauzuia ule mpira kwa kutumia mkono, itapigwa indirect au direct?
Ndio. Ndio. Kwa kuzuia na mkono. Anavaa shin guard. Alafu nje ya uwanja anarekebisha kiatu.
Yuko nje ya uwanja anarekebisha kiatu au anarekebisha shin guard, alafu anaona mpira huu hapo unatoka, acha niuzuie.
Kwanza ni makosa.
Of course ni kosa.
Wewe umeenda nje kuvaa shin guard.
Hapana, kwa ruhusa, yupo nje kwa ruhusa, labda alikuwa ameumia, si wamsema hapa, akiwa ameumia, akiwa anarekebisha
Ndio.
Ndio.
Kifaa chake, ametoka kwa ruhusa.
Ndio.
Sasa timu yake iko nyuma, ule mpira ulikuwa unaenda kwa kasi, au sio? Yeye akaamua aruke auzuie ule mpira usiende mbali, kwa sababu ball boys alishaona kwamba ball boys wanachelewesha mpira labda fulani.
Kazi yani kwa kifupi ni kosa.
Ndio.
Kwa maana kuzuia mpira kutoka kwa mikono, kwa sababu mkono hauruhusiwi ucheze.
Yes. Mpira utaanzaje? Indirect au direct?
Kwa kosa hili ni direct.
Mwalimu, sawa.
Sasa
Kwa nini tunasema direct na hapa wamesema indirect? Mimi jibu nalo, lakini nataka tuchangamshe kidogo nani jukwaa.
Darasa
ni kwa sababu kosa la kucheza mpira ni moja ya makosa madogo sana, lakini kosa la handling ni moja ya makosa 12 yaliyoko kwenye sheria ya 12 ambayo ni direct free kick.
Aha. Okay. Makubwa. Mwalimu atabaki kuwa mwalimu. Mwalimu atabaki kuwa mwalimu. Ipo hivi, mimi nilikuwa naikariri ile inayosema at one time when two offenses occur at the same time, au sivyo? We penalize the bigger offense. Sasa tukio la kuzuia mpira kwa kutumia mkono na kuzuia wewe ukiwa nje ya uwanja, kuzuia kwa mguu usitoke, obviously kubwa ni ile ya kuzuia kwa mkono. Anayeruhusiwa kuzuia kwa mkono ni mtu mmoja tu kwa timu yako ambaye ni goalkeeper, tena akiwa ndani ya penalty area yake, au sivyo?
eneo lake.
Haya, baada ya amendments ya sheria namba 9, kuna amendments kwenye sheria gani inayofuata?
11.
11
Sheria namba 11 inazungumzia offside, au sivyo? Sheria ndogo yenye heka heka nyingi.
Baya.
Sawa, twende mwalimu
Hii ni sheria fupi sana.
Mbelwa, hii naomba ujiandae, kuna swali linakuja kwako.
Sawa.
Tuendelee mwalimu.
Offside offense inasema kwamba a player in an offside position at the moment the ball is played or touched by a teammate is only penalized on becoming involved in active play by moja, interfering with play by playing or touching a ball passed or touched by a teammate, or mbili, interfering with an opponent by preventing an opponent from playing or being able to play the ball by clearly obstructing the opponent's line or vision or challenging an opponent for the ball.
Ndio.
Or hapa ndo kuna jambo jipya zaidi.
Ehe.
The first point of contact of play or touch of the ball should be used. However, when the ball is thrown by the goalkeeper, the last point of contact should be used.
Mwalimu, hii mimi iliniumiza sana kichwa. Nilisoma na kusoma na kusoma, inaingia inatoka, inaingia, nikasema isiwe shida. Mwalimu Mteza mimi nitakuwa naye. Nikampigia Mwalimu Sudi Abdi simu. Mwalimu, hebu nipe maelekezo. Sasa kabla sijasema alichokisema Mwalimu Sudi Abdi, hebu naomba nisikie kwanza ya kwako.
Ya kwangu kwamba the first point of contact of play or touch
First
point of contact
point of contact inamaanisha nini?
of play ni kwamba mguso wa kwanza
Hii inamaanisha nini? Nina mfano fulani.
katika mchezo
Aha. Hii
ndio utakaotumika.
ndio tuseme mguso wa kwanza ambao mpira ndio unapigwa hapa. Hii ndio tunaweza tukasema kwamba hapa ndio mguu ulikuwa unaenda kugusa, sio?
Ndio
Ngoja turudishe mpira mguuni, kabla haujatoka hapo. Yes. Shabash.
Hapo ndio kwenye mguso wa kwanza.
Ndio.
Sawa?
Sasa huo mguso wa kwanza ndio unatumika kuangalia kujaji ile offside.
Okay.
Aha. Na wakati mguso uko kwenye mpira, je, huko nani alikuwa karibu na mstari wa goli zaidi kuliko vyote?
Ndio.
Wapinzani wawili pamoja na mpira,
Aha. Wapinzani wawili pamoja na mpira.
pamoja na mpira.
Sawa. Tulifunga goli dhidi ya Afrika ya Kati dakika ya 3 ya mchezo. Hemedi Hilika alifanikiwa kufunga goli, but lile goli lilikataliwa. Goli hilo lilitokana na rebounds. Ingekuwa tunayo haki ya kutumia zile clip za nani za CHAN, ningeileta ile clip tukaichambua vizuri, but kwa sababu ya haki miliki ya nikasema tusitumie hiyo clip. Sasa wakati mpira ulipokuwa unapigwa, ni dhahiri Hemedi Hilika alishaonekana kwamba alikuwa kwenye offside position, na ndio maana lile goli likataliwa. Kwa bahati siku hiyo nilipata fursa ya kuhudhuria mechi yangu ya kwanza ya CHAN uwanjani. So nilinyanyuka kushangilia goli, no doubt, goli la nyumbani. Nilinyanyuka kushangilia.
Timu ya taifa bwana.
Baadaye kabla watu hawajakaa, mimi nikamwambia, ai jamani, offside hiyo. Nishamuona assistant kule, bendera ipo juu. Nikasema, jamani, goli, hebu tusubiri tuangalie kwenye VAR, watacheki kwenye VAR. VAR kuja wakasema kweli rebound yuko. Sasa kuna mtu akaniuliza pale kazi na rafiki yangu moja anaitwa Brighton, akaniambia, "Kazi, mpira umetoka rebound." Nikamwambia yes, nitakujibu kwenye kipenga cha mwisho.
Yeah.
Mwalimu, naomba tusaidie kujibu. Wakati gani mpira uliotemwa na goalkeeper ukimfuata nani mchezaji ambaye anafanikiwa kufunga goli atahukumiwa offside?
Funga goli.
Ni wakati ambapo wakati ule mpira umepigwa kwenda kwa goalkeeper, kwa wakati huo yeye alikuwa kwenye onside position.
Ndio. Ndio. Alikuwa kwenye onside position.
Onside position.
Okay, unaposema onside position ndio ile kwamba mbele yake kuna wapinzani wawili au mpira, au sivyo?
Kuna wapinzani wawili. Ndio.
Okay. Mpira ukitoka kwa goalkeeper unaenda kwa nani? Unaenda kwa mfungaji. Akifunga,
Mpira kutoka kwa goalkeeper unaenda kwa mfungaji.
ehe,
Inategemeana na ule wakati ule mpira unapigwa mpaka kwenda kwa goalkeeper, yeye alikuwa kwenye nafasi gani? Kama alikuwa kwenye offside position, offside. Kama alikuwa onside position, anaweza akafunga wakati ule mpira umepigwa.
ndio. Unapopigwa, hebu naomba tufanye demo kidogo hapa.
Na
Naomba mpira hapa. Ngoja tufanye demo kidogo. Sawa. Huyu ni mwenzangu. Sawa.
Ndio.
Njoo bwana. Wewe ni hapana. Wewe ndio unafaa kuwa. Sawa eh? Haya. Wakati mpira unapotoka kwako kuja kwa Mbelwa, au sivyo?
Ndio.
Naomba mpira. Mbelwa ndo anafanyikiwa,
Onside nafaidika na mpira, si ndio?
au sivyo?
Okay.
Hapa atahukumiwa.
Hapo atahukumiwa.
Haya, kwa mfano mrudishie hapo. Haya, upige tena hapo, atahukumiwa.
Hapo umetoka kwa nani wewe?
Wewe nani wakati huo?
Mimi nimeintercept, au sivyo?
Defender.
Nimetaka kuintercept pasi yako, but katika kutaka kuintercept hii pasi mpira umeenda kwa nani hii. Nikataka nimpige chenga niondoke. Bahati nzuri, bahati mbaya kauchukua yeye mpira.
Sawa.
Hiyo inakuwaje?
Hii hapa. Hiyo ilikuwa ni goli kwa sababu mpira huu mmoja umetoka kwa mpinzani, haukutoka kwa ndugu yako. Sawa.
Aha.
Alafu mbili, wanasema kuna ile deliberate play.
What I did ilikuwa ni deliberate play.
Deliberate play.
Okay.
Sasa ule mpira labda kama ungekuwa unakwenda direct, we uko karibu na goli, unataka kuingia golini, unaucheza, ukienda fyongo pale tunaweza kuamuru kwamba ni offside.
Ndio. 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 Yeah.
Lakini mpira ulikuwa hauendi golini, wewe umeucheza tena opponent. Mtu akaja akachukua, basi anafunga goli.
Okay. Aha. Tunamwachia. Haya, tukae hapo. Tukae. Jamani, sheria hizi ni vitu ambavyo vina vipengele vidogo vidogo ambavyo vina. Nilitaka kuangalia hii tukio hapa hii. Defender anamwambia nani? Anamwambia anamlinda goalkeeper wake aweze kwenda kudaka mpira. Kuna amendment imekuja ya muda ambao goalkeeper anatakiwa akae na mpira.
Ile
Hiyo ipo jamani? Ni sheria namba ngapi inazungumzia hiyo?
Goalkeeper anatakiwa kae na
mpira. Ile
fouls misconduct, sheria ya 12.
Sheria namba 12.
Ndio
Inazungumzia nini sheria namba 12?
inazungumzia ni muda ambao goalkeeper anaweza kukaa na mpira usizidi sekunde 8.
Usizidi sekunde 8.
Ndio.
Kuanzia muda gani tunaanza kuhukumu hizo sekunde 8?
Muda ambao goalkeeper kwa referee anaamini kwamba utakuwa katika himaya ya goalkeeper, under his control.
Tunaposema under his control, tukichukua mfano wa hii hapa, ni wakati gani?
Wakati ule ni pale alipochukua tu,
Labda ngoja nipeleke taratibu. Ngoja nipeleke taratibu. Hapa is he in control? Kwenye tukio hii?
ndio control,
Hapa yupo in control?
yuko under control kwa sababu ameukamata kwenye na mikono yake miwili,
Bado. Hapa bado hajaukamata.
pale bado hajaushika.
hajaushika pale.
Bado ndo anakwenda na ushika
Okay.
Hapa.
sasa.
Hapo. Yes.
Hapo yuko under control,
Hapa.
yuko under control hata kama akiwa chini
Hapa tayari yupo under control.
yuko under control.
Kwa hiyo hapa tunaangalia ilikuwa ni dakika ya 52 na sekunde 47.
47
Kwa hiyo kwa maana hiyo sekunde 8 hapa itaenda mpaka dakika ya 52 sekunde 55. Au sivyo?
Yeah.
47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55.
8. Yeah.
Ikigonga sekunde ya 55, dakika ya 52 sekunde 55, anatakiwa mpira ameshauachia.
Awe amesha release
Tuangalie hapa, atauachia mpira wakati gani?
Sawa. Ah.
the dot,
On the dot, au sivyo?
ndio
Yeah. Right on the dot. Angezidisha sekunde moja, nini kingetokea?
mwamuzi angepiga filimbi ya kumwadhibu kwamba anapoteza muda na kwamba adhabu yake mpira ule ungeanziwa kwenye kona,
Aha. Na kona kick peke yake, kadi ya njano hamna?
unapigwa kona kick. Hakuna,
Hamna kadi ya njano.
hamna kadi ya njano.
Hamna kadi ya njano. Akifanya mara ya pili
Anaonywa
kwa mdomo, kwa kadi.
kwa kadi.
Kwa hiyo kadi ya njano ipo. Mara ya kwanza itaamuliwa kona peke yake. Ikitokea tena akafanya kosa kama hilo, ni kadi, ataonyeshwa, itatolewa pigo la kona kwa wapinzani wake na yeye ataonyeshwa kadi ya njano.
Yellow card.
Mara ya tatu, kwa heri.
Second yellow.
Mara tatu inakuja nyingine ya njano, alafu baada ya hapo tena zinajumlishwa.
Si ndio kwa heri mwalimu?
Ndio hivyo.
Si ndio kwa heri? Haya, sheria namba 16 ina mabadiliko yake pia. Hii hapa, ambayo sheria namba 16 inazungumzia
Kwamba ni pigo la goli, pigo la goli.
pigo la goli. Okay,
Kwamba mpira wote ukitoka kwenye mstari wa goli na umetolewa na washambuliaji na haukuingia goli, mpira ule utapigwa pigo la goli.
ndio ndio ndio, itapigwa pigo la goli.
Goli.
Very good. Haya, kwa nini wameweka yellow tag kwenye see also law 8, 10, 13 and 15? Unaweza kugusia kidogo? Sheria namba 8 tuliitizama.
Haya ni maristart ya mchezo.
Ndio, ndio.
Kwamba namba 8, mwanzo wa mchezo, namba 10 mfungaji wa goli, namba 13 ni mapigo, namba 15 ni kurusha mpira.
Aha. Aha. Goli. Aha. Free kick.
Yote hayo ni restarts.
Ni sheria ambazo zinazungumzia mpira kuanza.
Mwanzo wa kwanza.
Kwa hiyo tunaweza tukawa tunatoa hukumu, lakini tunarifaa kwenye sheria moja kati ya sheria hizi hapa.
Hizo hapo.
Okay. Haya.
Na wanasema goli linaweza kufungwa moja kwa moja kutokana na pigo la goli.
La goal kick. Yes.
Lakini kwa upande wa wapinzani, sio wa kwako mwenyewe.
Haya, ikiingia kwako
Ni corner kick.
kona.
Ni kona.
Si goli kajifunga bwana.
Ndio, ni kona.
Kajifunga goli mwalimu.
Hauwezi kujifunga.
Sio OG.
Au ndio maana hapa tunaambiwa kuna kipengele kinachozungumzia hata free kick ambayo mimi natakiwa kupiga kuelekea kwa wapinzani wangu, nikiamua kuanza na goalkeeper wangu. Ilitokea kwenye mechi ya Rayo na Yanga.
Okay.
Juzi Rayo walipata goli kwa kujifunga. Walijifunga nani? Yanga walijifunga, au sio? Tuchukue kwa mfano, ile ilikuwa ni free kick. Sawa?
Ndio.
Kama sikosei alikuwa Aziz Andabwile, bila shaka.
Andambwile ya.
Ilikuwa Andambwile, Akamrudishia Diarra.
Andambwile ya.
Diarra akawa yuko sehemu tofauti, mpira ukaingia goli. Haya, ilikuwa free kick. Goli sio goli? Kama ilikuwa ni free kick ina
Sio goli. Sio goli. Sio goli. Ingekuwa goli tu endapo Diarra angeweza kuucheza ule mpira ukamshinda ukaingia goli. Maana utakiwa uchezwe na mchezaji mwingine hapo.
okay. Ndio, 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 ndio.
Lakini ukipiga moja kwa moja bila kuguswa na mchezaji mwingine kwenye goli lako ni goal kick.
Goal kick, corner kick.
Ni corner kick, samahani.
Nashukuru sana. Haya, tuje kwenye pigo la amendment ya mwisho ilikuwa kwenye sheria namba 17.
Ni corner kick.
Kwenye corner kick. Kuna kitu gani kwenye corner kick? Nayo tukio hapa ya corner kick iko wapi hapa? Nayo tukio la corner kick. Hii hapa. Sawa eh? Dakika moja tumalize hii. Corner kick inazungumzia nini?
Ni mpira ambao umetolewa na wazuiaji kwenye mstari wa goli, na mpira huo haukupita kwenye chini ya mwamba katikati ya milingoti miwili, yani haukuingia goli.
Aha. Ndio. Okay. Sawa.
Mpira ule unakwenda kuwekwa kwenye corner kick.
Okay.
Yeah.
Haya. Sasa corner kick hiyo, mpira ukiwekwa hivi kama utakavyowekwa hapa, Ngoja nipeleke haraka. Hii hapa. Huu mpira umegusa nani? Corner arc na goal line. Lakini 90% wa mpira,
Robo tatu za mpira huko nje ya corner arc.
au sio? Okay, tuseme 75%. Hii inahukumiwa.
Haihukumiwi.
Kwa nini?
Haihukumiwi kwa sababu mistari ni sehemu ya maeneo, na ule mpira kuna maeneo unagusa, kuna arc, unagusa goal line. Kwa hiyo still bado uko mchezoni.
Ukisogea kidogo mbele.
Vinginevyo, ngoja, vinginevyo kama pana goli utasema mpira umeingia goli.
Hapa sijui. Mbele unisaidie wewe.
Hapa hujaingia goli kwa sababu bado haujamalizikia, yani haujaingia mpira mzima, ndio inavyotakiwa.
Hapa hujaingia goli. Jamani.
Sasa bado hiyo sio goli.
Huu watakuelewa kule kwenye mashindano ya kuambiana kule, ngoja ngoja, kwenye mashindano ya kuambiana kule Manda watakuelewa hiyo, uambie ba haujaingia.
Au wataelewa kwa sababu ndio sheria. Hawaelewi, lakini wewe mwamuzi utakuwa umefuata sheria.
Mwalimu na Simon,
Ndio.
Naam.
juzi nilifurahishwa sana na tukio moja.
Ndio.
Unajua mpira ni kilevi cha aina yake.
Kabisa.
Watu huwa tunajisahau.
Kabisa.
Kuna hivi vilevi vingine mimi naona havizidi ulevi wa mpira. Hebu angalieni tukio hii. Tukio leo naitumia kwa kuagia. Hii tukio naitumia kwa kuagia.
Fande.
Kajisahau, kavaa uniform, Lakini ni ile ushabiki, mpira umemjaa. Yani pale alikuwa anatamani sijui aupige mpira kichwa, afanyeje. Hii ndio raha ya mpira, au sio? Nilichukua hii tukio alafu nikasema bana, hii mimi lazima nitaenda kuagia kipindi cha Kipyenga cha Mwisho cha hii picha bana. Mimi nitamtumia rafiki yangu nani Gakuba, mchambuzi wetu ambaye yupo pale Rwanda. Nitamwambia bana, naomba hii clip mpelekee huyo afande, mwambie binafsi nimefurahishwa na reaction zake. Nimefurahi jinsi alivyokuwa. Nikushukuru sana mwalimu, asante sana kwa yani
Asante na mimi. Asante sana.
Nami
firimbi. Sio mchezo. Bwana,
nikushukuru mwalimu, maana leo umetuongoza vizuri kwa mabadiliko ya sheria.
Asante sana. Na mimi nashukuru.
Safi sana.
Nashukuru.
Kwa sisi wote lazima tuongee.
naamini kabisa. Mimi naomba niseme tu kitu kimoja. Hakuna kisichowezekana chini ya jua. Kesho tuna kila sababu ya kumng'oa Morocco. Why? Kwa sababu sisi tuna ligi bora ya ndani.
Kabisa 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 kabisa. Kabisa.
Tuna wachezaji ambao wamekomaa kwa kucheza ligi ya ndani na michuano ya kimataifa. Hatuchezi na jina sisi. Sisi tunaenda kucheza na watu 11, sisi tukiwa bora zaidi. Sina la ziada. Kwa niaba ya mwalimu wangu Hemed Mteza na mwenzangu Simon Mbelwa, hadi Alhamisi ijayo, tuwatakie utazamaji wa vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV, burudani kwa wote.
Naam. Naam.
Asanteni sana.
Asante.